Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Rhinos, vifaru wako wa aina mbili, weupe na weusi, black rhinos and white rhinos. Hawa vifaru weupe ni shida sana katika kuwatunza katika maeneo ya mbuga za wanyama na hifadhi za wanyama, yani national parks na game reserves. Vifaru weupe, white rhinos, hawana uwezo mzuri wa kuona. Hiyo husababisha wanapohisi hatari yoyote mbele yao, basi hatua ambayo vifaru hawa huichukua ni kuivamia hatari hiyo na kupambana nayo, whether ni mti, ni gari, ni mnyama mwingine au kiumbe yeyote. Vifaru weupe, hata mti, a tree, ukiwa mbele yake, upepo mkali ukipuliza mti huo ukapiga kelele ya majani, akihisi kwamba ni hatari, ata attack that tree, atauataki huo mti. Na hapa unakutana na moja ya faru mweupe ambaye aliuataki mti akanasa. Unaweza kuona as this rhino attacked a tree after it sensed a danger and threatened. Unaweza kuona aliuvamia mti akaupiga kisha akanasa mwenyewe. Hapo unakutana na anti-poaching team pamoja na Wildlife Game Reserve Protection Team wakisaidia kumnasua faru kwa kukata mti kwa chainsaw, ili faru aliyekuwa amenasa, amestuck on that tree, anakuwa freed, anaweza kuondoka. Ndivyo yalivyo maisha ya faru weupe ambao kwa sasa ni moja ya viumbe ambao wako kwenye hatari ya kutoweka, endangered species. Tafadhali like video na subscribe Jenafa TV for more animal video and all other impressive videos.